Bwana asifiwe sana. Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana nikiona watu wachache hivi, huwa moyo wangu una amani tena sana kuliko kujaza kundi kubwa, na kumbe kule ndani kuna watu wanaenda jehanamu, lakini wachache hawa at least naweza nikamuona hata yule kule mwisho, naweza nikaona mpaka kule. Unajua watu wanafurahikia makanisa ambapo akiingia pale imekuwa kama msitu wa nyika, aingie pale ajifiche, yeye anataka aone lakini hataki aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kama unatafuta mahali pa kujificha, mchungaji waruhusu akatafute msitu, lakini hapa as long as tumeingia hapa utakosa nafasi wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashukuru Mungu kwa nafasi kwa ajili ya mama. Nimemjua kutoka mbali, nimekuwa daktari wao pamoja na mzee pamoja na mtoto, lakini sijivunii hayo. Yale tunayafanya tukiwa kule, tukitoa yale magwanda tukija hapa twaingia katika uwanja mwingine. Bwana asifiwe. Na leo nataka kusema kwamba nataka kufanya operation ya mtu mmoja tu hapa. It's not about a mass operation. Ni yako wewe ambaye unaniangalia na najua uko hapa. Kuna kitu nataka niongee na wewe peke yako, na naomba unipe nafasi niongee na wewe. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea kuhusu kuinuliwa. Leo unaenda kuinuliwa wewe. Hapa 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 ambapo watu walipadharau, ambapo watu mpaka leo wakikuangalia unaingia mlango huu wanaona unapoteza. Nakwambia huo mlango huo, kuna mtu alikaa katika mlango mzuri for so many years. Kuna watu walimdharau, kuna watu walimcheka, kuna watu walimwangalia kwa jicho baya, lakini katika mlango huo nasema ndipo alipoinuliwa. Sema amen. Nataka tukasome katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Pana mtu aliyewekwa katika mlango mzuri. Ninaongea kuhusu mlango wa Church of God Gospel. This is the right door for you to be. Umekaa watu wanakudharau. Eh? Hata hapa Kadzandani kuna milango mingi. Milango ya baa, milango ya makaa, milango ya sijui ni nini. Lakini nataka nikwambie mlango huu ambao umekaa wewe. I don't know for how many years you have been sitting in this church. Bwana asifiwe sana. Bishop, nataka nikwambie katika mlango huu ambao watu walikudharau, wakiangalia huyu mwanamke atatuambia nini leo hii, ndio watakaokuwa wa kwanza watashangaa Bamburi nzima na Kadzandani na Mombasa nzima, wakiona Irene ameinuliwa na kuwekwa juu, watu watashangaa, pamoja na vilema vyao, pamoja na makola yao, watakuinamia, kwa maana Mungu leo anaenda kukuinua katika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee ambao mko hapa, wamama umekaa, ndoa yako inaonekana. Wewe mama unaenda kanisa gani? Nenda pale Kadzandani, ile Church of God. Yani wewe vile ulivyo. Lakini hapa, jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema ya kwamba katika mlango ule mzuri aliinuliwa mtu mmoja, na nimesema asubuhi ya leo siongei na watu wengi, ninaongea na mtu mmoja ambaye leo atainuliwa akasimame akimtukuza Mungu. Siongei kuhusu hao wengine. Ndio nimekwambia usimwangalie huyo, huyo siye. Nisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Usome kwa utaratibu mpaka mstari ule wa 10. Kuna maneno mazuri pale ambapo maneno yanasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni Sabato, na watu walikuwa ni wengi makanisani, na watu walikuwa wamejaa katika hekalu lile, watu walikuwa wamejaa katika sinagogi lile. Lakini kuna mtu mmoja Yake ilikuwa imefika. Nimesikia wamama wameanza kujenga madhabahu. Utainuliwa hapa hapa katika ule mlango ule ule ule. Wewe mzee hata una kibarua. Najua kuna wengi wanatamani wafanye kitu katika hii, lakini sasa wacha nikwambie, hata kama umekuwa mlemavu, hata kama umekuwa mtu wa ombaomba, kibarua chenyewe umesoma, umesomea, lakini bado unaishi maisha ya kuhangaika. As long as you have been sitting in that door today, and if not today, it's now. Because today can go even midnight. I'm talking of right now, here before this end of the service. Utatoka pale wewe na miguu yako, utatembea katika baraka zisizokuwa za kawaida. Mtu aseme amen. Umekaa mahali pa sawa. Wacheni kutoroka toroka. Wengine wamejenga makanisa, wamekimbia, wamejenga mission, wamekimbia. Mama, Mungu akubariki hata kama huna mtu hapa. Mimi nasema sikuja kuongea na watu wengi, nimekuja kuongea na mtu mmoja, na kama ndio inua mkono. Najua umekaa hapa hiyo miaka yote, maisha yanakwenda ndivyo sivyo. Umekuwa wacheko ukionekana, hata ukivaa uonekana kama umevaa, yaani umevaa tambaa. Wewe umejitahidi, umekata kitenge, mtu akikiona anaona hai, sasa hii ni kitenge gani? Mwataka nifanyeje nyinyi watu? Waenda saluni ukang'ang'ana ng'ang'ana, ukitoka tu mlango wa saluni, hivi sasa umefanya nini? Hey, kuna watu wako hivyo. Umeng'ang'ana ununue kiatu angalau hata kama ni cha 3,000. Ukitoka nacho kikivaa hivyo, hata amevaa kiatu gani yule? Nataka nikwambie, katika kiatu hicho, katika kitenge hicho, katika shati hiyo, katika nguo hiyo, Mungu atakuinua na hiyo hiyo. Na wale waliokucheka, waliokuita watu na matuta, waliokuita eti sijui na mapengo, watakushangaa. Maana my God, wacha mtu anisomee mahali pale. Nasikia nianze kuchemuka mara moja kabla kifuniko, maana ninajua kwamba unainuliwa wewe. Wajua haikuchukua Petro na Yohana mambo mengi, ilikuwa ni kunyoshea mkono tu. Siko na Petro akifungua Biblia pale, siko na Petro akianza kuongea kwa lugha na ndimi pale. Petro aliongea tu, mimi sina kitu, shika hii. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Miguu. La kunifurahisha ni kwamba, sikiza nikwambie. Unaona sasa umeanza kunawiri, katumbo kanakuja vizuri, mashavu yanafura kama vihamira, huku nako kunakuja vile kunavyokuja, watoka tayari waona huna nafasi yako. Na kuambia kwamba kwa sababu kama hilo ndilo wazo, utabaki hivyo wewe. Hutainuka wewe kwa sababu mawazo yako ni mabaya. Kuna watu leo akianza kahuduma tu pale akipata watu anaweza kutoka na kundi kwa Irene, tutokeni tukaanze letu pale. Unainuliwa kutoka hapa. Kana Irene hapa. Wacha kuchukua watu. Kiwete hakukimbia. Hebu mmoja anisomee bwana. Wewe umekuwa kiwete hujiwezi. Mama wa watu ameng'ang'ana, amekuombea usiku na mchana. Leo Bwana anaenda kukuinua. Acha nikwambie, siku ile mimi sikujui. Lakini nitamwambia Bwana nipatie ramani ya pale Kadzandani yote. Wewe ponyoka. Ulikuja na matuta, leo uenda na carpet. Ni sawa. Sisi hatuiti hayo matuta ndio tunayataka sisi. Wacha wale wengine kwa sababu waliinuka, ati wengine walikuja na matuta. Hata kama alikuja na kipara kama ya nywele pale. Si kazi yako wewe, kwa sababu umeitwa ukawainue watu wakaona ufalme wa mbinguni. Sio umeitwa uje ukalie watu chini, wataka kuinuka wewe upande upande, watoka kwa pastor, bishop, archbishop mpaka archangel mpaka mwisho wake hizo arches hizo utaenda kufika njia panda, utakwama, hakuna mahali pa kwenda. It's better to stick by your original name and title. Full stop. Kuna haja ya majina makubwa makubwa ya kutisha hapa. Chief of General Commander sijui nani, hiyo ni yao. Lakini nataka nikwambie wewe, najua umedharauliwa. Najua hata watu wakikuona vile unavaa, wewe mwenyewe unajijua, hata wale majirani wako. Matendo ya Mitume 3:1 mpaka 10. Tuone huyu bwana alifanywaje, na baada ya kuinuliwa pale alifanyaje, na baada ya pale Yerusalemu nzima, hata haikuwa ni kanisa, Yerusalemu nzima ilishangaa.
Ilikuwa hata waandishi wa habari nafikiri siku hiyo walikosa cha kuandika. Nisomee.
Wakikwea pamoja kwenda hekaluni, saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kusifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Bwana alibariki neno lake. Funga macho niombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninataka nikushukuru kwa maana neno hili limefika hapa Kadzandani. Katika enzi za mitume na manabii neno lako halijakoma kutenda ishara na miujiza. Ikiwa Petro na Yohana walitenda haya kwa jina la Yesu, Bwana wangu ninakushukuru kwa sababu kwa jina la Yesu yeye aliyedharauliwa mahali hapa kwa siku ya leo, Bwana ninaona mkono wako ukinyoshwa na vifundo vya miguu yake na udhaifu wa maisha yake. Baba, unaenda kumtia nguvu, unaenda kumuinua na unaenda kumsimamisha na kwa taifa kubwa, na utashangaza waliomdhihaki na kumdharau kwa jina la Yesu. Ninaomba nikiamini.
Amen.
Pigie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuelewane. Wala lile hekalu halikuwa ni mlango wa baa, wala lile hekalu halikuwa ni mlango wa benki. Kwa ni mahali tu ambapo hakuna biashara inayoendelea pale, ni watu waingie waabudu na watoke waende zao. Lakini wale watu wa yule kiwete walichunguza milango yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakaona mahali pa kumweka ni katika mlango wa hekalu. Haleluya. Unajua benki saa hizi unaweza ukaenda ukawekwa pale. Kule kuna kubwa kubwa bwana. Ungewekwa kwenye ma estate pale. Manyumba watu wenye magari na vitanda. Lakini akawekwa mlango wa hekalu. Pale hekaluni hapaishi mtu. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba hakuingizwa kule ndani. Sijui Biblia yako ndio inaniambia hivi. Licha na kwamba walijua hapa anaweza akapata msaada, wakaogopa kumwingiza ndani ya hekalu, wakamweka hapo nje. Wala wao wenyewe walikuwa hawana haja na kanisani. Haleluya. Wanamweka pale aombe, jioni waje wamchukue waende naye. Jina Bwana libarikiwe sana. Ninaona hekalu lile si kama hekalu la leo ambalo tunaingia Jumapili mpaka Jumapili. Amen. Biblia imesema alikuwa anawekwa pale. Mimi sijasikia. Alikuwa anawekwaje mzee kila siku baada ya siku ngapi?
Ngapi? Alikuwa anaruka pale hekaluni mama baada ya siku ngapi? Kila siku. Piga Yesu makofi wapendwa. Wewe waja Jumapili moja kisha wapima masaa mengine wayaiba, utoke hapa ukafanye mambo yako, utainuliwa lini wewe? Hiyo Jumapili wapima masaa yako saa 5 ndio uje, saa 7 utoke kafanye mambo yako. Yule kiwete alikuwa pale kila siku. I wish ungekuwa ndani ya nyumba ya Bwana kila siku wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana.
Milele.
Hilo langu halisemi, hiyo Biblia halisemi kwamba nikae nyumbani mwa Bwana kila Jumapili. Yeah? Huyu Daudi alisema nikae nyumbani mwa Bwana
Siku zote za maisha yangu.
Sema amina. Wewe wakaa siku ngapi hapa? Nimesema naongea na wewe. Wewe hapa kanisani waja siku ngapi? Hata ukitangazwa maombi, si unaona hapa kuna ratiba. Monday prayers and fasting almost every day hapa, si ndio? Litimie lile andiko la yule kiwete ndio inuliwe. Ilihitaji awe pale kila siku from Monday to Sunday. Utapatikana hiyo Sunday peke yake, nikiwezekana hapo siku moja. Wataka uinuliwe wewe. Utainuliwa kweli? Utainuka kwa Mungu gani? Kama kiwete ambaye alikuwa kutembea hawezi, lakini kila siku Monday mpaka hapo, na kwa sababu ya bidii ya watu wake. Haleluya. Mungu akasema huyu mtu hapana, hahitaji fedha jameni. Mimi nataka kusemaje watumishi wa Mungu? Hatuhitaji fedha tujenge makanisa, hatuhitaji fedha tujenge huduma kubwa. Tunahitaji mkono wa kuume wa Mungu atakaotushikilia hivi, atatusimamisha katikati ya dhoruba yote, katikati ya mitihani yote. Unahitaji the right hand of God, not just any other hand, pastor. Utashikwa mikono na waganga na wachawi mzee, watakushika mzee.
Watashika, wataniangusha.
Kuna mikono lakini wewe angalia utashikwa mkono na nani? Mama huyu kiwete kwa sababu alikuwa hajapata mtu wa kumshika mkono wa kulia. Mtu anampatia sadaka na mkono wa kushoto, haitakuinua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapotaka kujenga hii madhabahu, wacha nikwambie, usitoe kwa mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto is like giving a weak offering. You are giving a very weak offering. Hata ukaitoa na huu. Hapa nimetoa 10,000, hapa na 100,000. Surely you want to be lifted. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mpaka 100 aende akatafute change. Ni wakati wa sadaka. Mchungaji, una change hapa. Kwani kilicho kigumu ni nini? Hii 100 ndio inakusumbua. Mpaka katafutiwe change pale. Katafute tafute kama utapata 52. Zikikosekana hizo 52 sadaka haitatolewa, acha nikwambie. Haitatolewa. Maana yeye haja yake anataka atoe, lakini kwa mkono wa kushoto. Kwani ukitoa 1,000 mzee, utaenda kulala na njaa? Utaenda kulala na njaa? Lakini kwa sababu hujiamini, you are weak. Umekuwa mdhaifu, hujiwezi wewe kutoa kitu kamili kwa Mungu mpaka upigizane makelele. Mfuko upigane na coins. Haya noti imevunja. Hizo coins nazo utakuta mtu anazifanyia mashauri mfukoni. Kwani umekuwa mpiga ramli ndugu yangu wewe? Toa zote, weka pale. Noti hutaki. Si niko nazo napiga ramli mfukoni. Haleluya. Utakaa sana hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasemaje? Kuna watu ambao siku hiyo Walitoka na magunia. Mama akapeana 600, nataka litengenezwe. Wacha nikwambie wewe, kaa ukingojea wakati wa Mungu, wacha papara zako. Sema Bwana barikiwe sana. Basi kaburi ikatengenezwa, nikavalishwa kaniki, niteremshwe niwekwe pale. Yabidi nikae pale ndani siku 10 na ngapi? Ni ngapi hizi? Yaani jua mpaka mara 7. Usiku nao uende mpaka mara 7. Ikishindikana hapo nitakuwa nimeenda, hakuna haja ya kulia, nitakuwa nimekufa kitambo. Wewe fikiria yule mtoto wako ambaye uko naye leo hii waambiwa haiwezekani umweke tu hapa kanisani na uende nyumbani, wacha pale kaburini, umwache hapa na usirudi. Mama aliniangalia akaambia, mama, ukimwaga chozi moja likianguka chini likigusa huo mchanga kabla ya yeye, huyo atakuwa ameenda. Sijui kama mamangu alilia ama sijui mamangu hakulia, mimi sijui. Nakumbuka wakati huo nilikuwa niko standard 6. Nimeisha kabisa mpaka mbavu zinaniuma. Nimebandikwa vitu vinakunywa damu. Hata ukitembea hivi unasikia kama mwiba. Hata nilikuwa sijui wokovu ni nini wakati huo. Nikawekwa pale. Ngozi ikawekwa hapa juu. Mama akaambiwa wewe nenda nyumbani ukangojee siku 14, akija sawa. Asipokuja itakuwa ndio ni basi ameondoka katika hiyo jamii. 14 days. 7 days na 7 nights. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakaa. Hakuna mtu atakuletea maji, hakuna mtu atakuletea chakula huko. Useme ati nitaamka niende nikajisaidia alafu nirudi. Ni hapo hapo. Nitaka kumaliza maliza. Kila kitu fanya hapo. Maana hutoki mpaka siku 14. But today here I am. Nataka nikwambie nini? Kile ambacho Mungu amekikubalia hivi, hata wanadamu wakakiwekewa dunia nzima hivi wakiue, you will never die. In the name of Jesus. Sijui nilitokaje mimi. Nilijikuta nimefika kwetu huko. Hata nimekuwa kama mwenda wazimu hivi. Nimeingia leo hivi na ngojewa nitandikwe kwa sababu nimevunja miko na maagano. Nimebaki mifupa, lakini nyanya anasema sasa kama haikuwezekana huko, hapa tutakumaliza wenyewe hapa. Nikamwambia sasa nyinyi mniue bwana. Maana sasa hata kama nikupigana nilikuwa ni hata ilikuwa sielewi kuendelea nini. But I can remember one thing. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye I give respect mpaka leo. Saa 12 za jioni akaja pale nyumbani. Akauliza, hapa kuna mtoto mgonjwa hapa? Sasa nyanya hataki kusikia ati kumekuja mtu wa kuokoka pale. Akaambia hakuna mtu mgonjwa hapa. Mama akasema na mwanangu yuko kule kule nyumbani kule. Hata uji wenyewe ulikuwa haupiti. Ulimi umekuwa vidonda kabisa. Na akaja akaniombea pale. Hadi hakuna cha kusema ati piga magoti wala inuka. Nilikuwa nimejinyosha tu hivi. Nimebaki tu mifupa lakini bado nafahamu kwamba mimi ni mzima. Tena Bwana barikiwe sana. Na akaniombea. Nikasikia tu kama ambaye ameweka donge la barafu hivi. Niliamka asubuhi naitisha uji. Hata kila mtu alikuwa anashangaa. Kwani huyu alikuwa alikufa ama ilikuwaje? Yaani siku zote ulikuwa wapi jamani, mbona? Nikamwambia mimi kule nilikokuwa hata ilikuwa sijui. Ikawa tena, yaani nimekuwa kama zuzu. Lakini leo babu nilimzika 1988 chini futi 6 tunakanyaga. Nikamwambia leo wewe ndio hata ukikaa siku mbili toka uje. So from 1986 88 mpaka sasa. Nyanya naye 1996 chini. Nikamuuliza baba, Walionichimbia mashimo leo hii, mashimo hayo yatakuwa msingi wa kujenga ukurasa mpya katika familia yetu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nikasoma 1979, nikafanya mtihani wa CPE, kapita vizuri sana. Vizuri sana, out of 36 nilipata 34. Yaani nikasema hizi mbili ni zile ambazo zilikuwa kule kaburini. Nyingine ilipita na usiku, nyingine hiyo marks nyingine ikapita na mchana, ndio nikazikosa. I scored 34. Na nikaitwa Malindi High School. Baba akasema sikupeleki. Nikamwambia tusiponipeleka baba, mimi najua nitaenda. From nowhere, first term ikaisha, niko pale nyumbani. Lakini sijavunjika moyo. Nilikuwa nalimia limia mihogo tu na kunde zangu pale. Mwezi wa tatu, yule Mkikuyu mnamsikia amejenga ile lambada pale. Ile lambada ile, Johnston Kamau. Akaja asubuhi na mapema saa 12 na gari. Natafuta huyu kijana anaitwa Denis Mangi yuko wapi? Sasa sisi tulikuwa tunaambiwa Mkikuyu ni muuaji ama Mkikuyu ni mwizi. Unajua hiyo ndio mentality ya watu hapa Coast, si ndio? Wewe ukifanya biashara na Mkikuyu unaambiwa jambo la kwanza jihadhari, anaweza akakua. So that has been etched in our heads. Kwetu hakuna hata gari, hata baiskeli. Nilichukuliwa na gari kutoka Mtwapa mpaka Malindi. Yaani hata sio siku osha miguu, nikasema Bwana, naikanyaga na vumbi hii gari. Nataka niwaonyeshe wale ambao walikuwa wanataka nife. Kaka huko nyuma akasema watakuja. Nikaenda mpaka Malindi High School hapo, nafunguliwa gate kama mtoto wa tajiri. Na kwetu hakuna hata mkokoteni. Na nikaingia pale. Kufika pale naulizwa wewe ni nani? Nikamwambia, wakiangalia sasa, na mbona ulichelewa sana? Nikamwambia huu ndio wakati ambao Mungu alikuwa anataka nije. You are never late for your blessings. And your blessings shall never be late for you. Leo Mungu anasema anaenda kukuinua. Nimesema naongea na mtu mmoja tu hapa.
Amen.
Kama yule kiwete ambaye alikubali kunyosha mkono. Shida ni kwamba hutaki kunyosha mkono wako, Bwana akushike na utembee. Petro aliambiwa lete mkono. Kwani pale baharini kulikuwa kuna wavuvi wangapi? Alisema Bwana nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akanyosha mkono na akainuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alilipa mwaka mzima. Hiyo form 1 alilipia yeye, but then it was only 12,000. Ambapo kwetu ilikuwa ni mlima kama mlima Kilimanjaro na Mount Kenya kuchanganya huko juu. It was just next to impossible. Sasa Mkikuyu ananilipia pesa hii, ananipeleka wapi? Niambia mimi sioni Mkikuyu, mimi naona Mungu hapa. Na nikaingia shuleni. Wangapi walisomea Malindi High School hapa? Kama wanajua Malindi High School vile vilivyo. Hakuna. It was a boys' school only. Bullying nakwambia Coast Province ilikuwa pale ndipo nyumbani kwao. Vijana walikuwa wanauliwa pale. Anakuwa bullied mpaka asubuhi anaamka amekufa. Na watu wanakataa wanasema sijui imekuwaje. But I thank God from that very year that bullying stopped and ended up. Nikasoma na nikamaliza. Nikatoka na division 2 ya 28 points. Safi. Because I'm not weak. Safi sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Babu akaniambia wewe unajifanya ni hodari, utarudi juu ya mkeka huko. Wakati huo nimetoka midterm, tunaenda kumaliza. Ambia babu umekosea. Ungesema ninarudi nikiwa ninacheka because I'll be the winner and will have accomplished my dreams. Na kweli niliporudi Malindi basi 8 kutoka Malindi zilikuwa hired kutoka pale zinilete mpaka nyumbani. 8 Malindi buses. Mpaka kwetu ni mikanju, gari zinaingia kwenye mchanga, watu wanachimba. Watu wanafikiri huyu kijana kwani kuna shida gani? Nilikuwa niko juu ya hiyo basi, tunavuta matawi ya mikanju hivi. Bwana asifiwe sana. Anataka kusema ni kwamba namalizia. Uko hapa umekaa ukiomba lakini hakuna kitu kinafanyika.
Kiwete alikuwa akiomba siku zote mlangoni, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, mtumishi wa Mungu Petro na Yohana walikuja pale, hawakuja kwa ajili ya ile ibada, walikuja kwa ajili ya yule mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kusema sikuja kwa ajili ya ibada ya Kadzandani, nimekuja kwa ajili yako wewe mama. Nimekuja kwa ajili yako wewe mchungaji ambaye uko hapa leo. Umeng'ang'ana kanisa, ukipiga leo watu wanatoka wote, wanakuja wanajaa kama maji ya baharini. Kanisa linajaa mpaka lifike hapa. Baada ya wiki moja kanisa linaisha mpaka lifike kule mlangoni. That is not the will of God. Hallelujah. Yawezekana haujashikwa mkono wa kuume na Mungu kisawasawa. The Bible says God shall establish you as a holy nation. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wewe mikono yako imefungika. Kiwete alipoambiwa nyosha mkono, alinyosha mkono na akashikwa, akaambiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mbona ninaona mikono yako imekauka tu kama ya sanamu wewe. Mikono yako wewe haijabariki mtu hata siku moja katika kanisa hili. Mikono yako wewe haijanyoshwa kubariki hata mshirika mwenzako. Your hands are incapacitated. Leo hii nataka nikwambie, utakapoinua mkono wako na kunyosha mbele za Mungu, leo hii mlango ule watu watakushangaa hapa. Watu watakushangaa hapa Kadzandani. Watu watakushangaa kule Likoni. Mchungaji, umesema Likoni uko pande gani?
Yes.
Uko pande gani Likoni?
Wajamaa.
Ujamaa.
Kuna zini.
Mko na zina pajua sana.
Yes.
Najua mpaka Inuka pale.
Yes.
Najua kwenda mpaka Shonda, Mferejini, kwenda mpaka huko sijui kunaitwaje huko Sumilani huko.
Yes.
Nenda kahubiri kule kwenye mapango ya Sumilani. Kuna Wameru walikuwa na roho ngumu sana 1997. Wakati Kayangombo nikaja nikawekwa pale Inuka police station, nataka kuuliwa. Nimeletwa na mapanga pale, wamejaribu kunikata viuno. Huyu mfungieni hapa huyu. Polisi akaniambia, mzee wewe utawezana nao Waswahili? Nikamwambia mimi Waswahili sina haja nao. Mimi nina haja na Yesu ajulikane Likoni. Wewe ufikiri unashikwa na mapanga na Waislamu kutoka Vyemani kwa Mahima pale, upelekwe kutoka kule kote na mapanga eh?
Yes.
Unasema Yesu ni mwanzo, angalia mwenda wazimu huku unapigwa mateke huku. Kama ukinipiga umenisogeza mbele. Wewe unasema usionee haya injili ya Bwana. Unapigwa na maneno hapo na kushika moyo mzee. Unapigwa na maneno mawili matatu unafunga kanisa. Wakikupiga na jiwe moja, wamekusogeza katika baraka zako.
Hallelujah.
Wakikunena mabaya mtumishi wa Mungu hapa, wamekusogeza karibu na baraka zako. Ujinga ni ule unasikia, wacha niwaambie nyinyi washiriki. Leo unaweza kusikia manunguniko hapa. Mama fulani amekusengenya hapa. Unataka kutoka. Nenda. Usitafute sababu. Huyo mama alikuwa ni sababu, lakini mwenyewe ulikuwa umeanguka tayari. Lakini wacha nikwambie, wakati watu wanapokuinukia na kukunena vibaya, Bwana Yesu asifiwe sana, wanakuweka katika nafasi nzuri ya wewe kumwomba Mungu sasa.
Yes.
Nikatolewa pale Shonda, nikaambiwa sasa, nikaenda nikafungua kanisa kule nani Third World pale.
Yes.
Ikaja ikatiwa moto pale. Kaambia yule mzee alikuwa anaitwa mzee Waraka. Kaambia mzee, wewe madamu umetia moto hii kanisa, maisha yako yamekwisha. Alichoma kanisa la Jumapili, Ijumaa kafa. Na nikahubiri mpaka nimefika Vyemani, mpaka nimefika huko ni wapi pale Polytechnic na kanisa pale. Hayo maeneo yote Mkunazini kwenda mpaka Mferejini. Hivi Likoni si mgeni na ninajua vile injili ilivyo kule. Lakini nimekabiliana nao mpaka leo kuna afueni mzee. Mweza mkaweka crusade pale uwanjani pale na watu wakaokoka. It was very hard during our times. Lakini tulivaa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema siku 14 nilizokuwa kaburini, kufa sifi tena. Na hata ukitaka kuniua utaweza. Mpaka Bwana aseme ataniua. Lakini Bwana aliniambia hufi wewe. Mpaka ufike Kadzandani kuna mtu anakuhitaji.
Hivi nikimaliza hapa tukisikia nimekufa kesho, lakini nitakuwa nimekwambia.
Lakini utakufa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda Ukambani siku moja, sehemu za Endao 1994, nikaenda nikahubiri pale. Kuna mzee mmoja anaitwa Kisawa akaniletea beberu wa mbuzi. Kumbe si mbuzi, ni jini bwana. Sasa anataka kunipima akili, nikamwambia asante mzee, lete huyo mbuzi. Mbuzi nikamkamata hivi. Mbuzi akalipuka pua akageuka nyoka. Nikamwangalia nikamwambia, yeye mzee, tulitoka huko tulionyeshwa mambo kama haya. Pingili pingili akapingilia. Kamfuata. Namkuta mzee amelala na kikoi chake na kidevu. Naambia mzee, sasa nipeni kisu nichinje huyu mbuzi. Kwa hivyo kama ni kiini macho tunakijua. Na ukweli wa Mungu tunaujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endao, Kambu, kwenda mpaka sasa hivi tumeingia huko sehemu za kunaitwaje? Masi huko Dandani huko wapi huko? Kiumbi. Ndio kweli? Kalebwani nimehubiri huko kwa Kamba huko kote huko. Mpaka nikaenda nikatiliwa sumu, nikasikia Roho Mungu ananiambia hii chakula usikule na sumu. Nikamwambia madamu Roho umeniambia na ila tayari huyu awe shahidi huyu. Usiwe ati sijui Roho amekwambia hii sumu uitupe. Utakuwa ni mwongo, umempatia ushindi. Pastor mwingine kutoka Mwingi akala. The same same food akala. Mimi nikaitafuna kabisa, nikaitisha maji nikanywa. Wanaangalia, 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 wanaangalia. Mpaka sasa wanauliza, na huyu mtu ni mtu gani jamani? Hata kasumu nako akamwambia wacha sumu, kachukua huu mti wenyewe ambao ulitengenezwa sumu uje nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukuinua. No matter how many years you have been sitting in this church. Leo kwa jina la Yesu wa Nazareti, kuna mtu atainuka, atatembea katika baraka zake. Kuna mtu atainuka katika huduma. Kuna mtu atainuka katika utumishi. Kuna mtu atainuka katika ufanisi wa kifedha na katika maisha ya ufanisi. Maana ninajua, nimeyaona haya. Taita hapa sehemu za wapi hapa? Chawia. Kuna wataita hapa? Wako? Wako wapi? Hapo Chawia, Chawia ya teri ya juu. Na mzee mmoja anaitwa Mwang'ombe pale. Nihubiri pale karibu saa 9 za usiku. Mzee anang'ang'ana, akamwambia mzee tutang'ang'ana na wewe. Naye akaja akapanda juu ya madhabahu. Akatupwa chini akavunjika mguu. Akamwambia mzee utaniwacha hii madhabahu ni yangu. So acha nikwambie. Acheni kucheza cheza hapa Kadzandani. Kuna wenyewe hapa. Na kama utashikwa mkono kisawasawa, utakuwa tu mtu wa kufanyia kazi watu. Pesa yako kanisani haiji, lakini yaliwa na wazee wa Kiswahili hapa. Bwana asifiwe. Mzee anabwaga kitambi hapa, wewe mwenyewe utafuta pesa huko, ukifika pale nyumbani wala naomena pesa huko juu ile mwako sana, mama ile pesa ulichukua jana. Jameni, unahitaji mkono utaka kushika vizuri. Haleluya. Hebu naomba tusimame. Kiwete akiwa yuko kule nje, ibada ilikuwa inaendelea kule ndani, watu wakibarikiwa, watu wakibubujika, kiwete akibaki pale akifanya kusikia ya kwamba watu wanabarikiwa, lakini ilipofika zamu yake hakusikia tena, alitembea katika baraka za Mungu. Leo hii nasemaje? Hautasikia watu wakibarikiwa, utatembea katika hizo baraka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali ulipo nataka ukaweze kunyosha mikono yako. Naimba wimbo damu yatiririka. Damu ya Kalvari hata sasa. Ile damu iliyomwagika pale msalabani, kuzimu na mauti ikashindwa kuimeza, makaburi yakapasuka, miamba ikapasuka, watakatifu wakatoka, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu ya kuvunja na kupasua yaliyokufinyilia na kukuzuilia katika baraka zako. Damu ya Yesu peke yake ina uwezo wa kukutia nguvu katika unyonge wako, katika udhaifu, katika shida zako. Ni damu ya Yesu peke yake iliyo na uwezo wa kukuinua na kukupandisha Katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Bali ulipo nasema ya kwamba ninaongea na wewe, usimwangalie jirani yako, usiangalie ndugu yako, usiangalie ni nani aliye karibu na wewe. Hebu mwangalie Yesu aliyesimama karibu yako, anayenena na wewe mchana wa leo. Shida yako si fedha wala dhahabu. Unahitaji mkono utakao kushika na kukushikilia mpaka mwisho wa safari hii. Funga macho yako mahali ulipo, inua mikono yako juu. Napoimba wimbo wa damu ya Yesu, damu inapotiririka, wapendwa, yule mwizi pale msalabani, mara hiyo hiyo juu ya msalaba akapokea toba na akaingia mbinguni kwa damu na maji iliyotoka ubavuni. Hakuhitaji mtu mwingine mhubirie, lakini damu ilipomwagika ikampa yule mwizi kushukuru na akaingia uzimani. Damu hiyo ya Yesu inanena mchana wa leo.
Unipe masikio yako. Yule mwizi pale msalabani alijua kwamba mambo yake kwisha, lakini damu iliyomwagika pale msalabani kutoka ubavuni ilikuwa hakikisho la mwizi kuingia uzimani. Una heri wewe unayasikia maneno haya leo. Yawezekana ukatamani, lakini nataka nikwambie ni damu ya Yesu peke yake, si majina mazuri, si makanisa makubwa, si wahubiri wa majina makubwa. Damu ya Yesu peke yake itakupa tumaini la kukaa kando yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Sijui unapitia nini, sijui ni mambo gani ambayo yamekusonga, sijui ni hali gani ambazo unaziona hazisongi, unalolijaribu unaona halifanikiwi. Nataka nikwambie, njoo hapa mbele niombe pamoja nawe. Sitakuita mara mbili, maana ujumbe umeusikia. Baraka hizi ni zako. Unajijua yule kiwete hakufanya mzaha mahali alipokuwa. Nasema kwa mara ya mwisho, ni wewe ambaye Mungu ananena na wewe. Umekaa ukiwa hujiwezi, umeng'ang'ana elimu yako, masomo yako, fedha yako, lakini bado umekuwa usiku, wewe ni mtumwa wa kubebwa na watu ukienda manyumba ya watu. Wacha nikwambie, kwa jina la Yesu wa Nazareti leo, you shall rise and walk to the glory of God.
Amen.
Watu watakushangaa mama. Mimi sijui watesi wako ni kina nani, wale maasili wanaokuangalia leo hii tarehe 13 itaandikwa katika kumbukumbu za kitabu cha uzima wa milele. Binti hapo njoo huku mbele, wewe uliyeko hapa, nimekwambia tunataka tufanye operation moja, sio kupasua mifupa wala matumbo ya watu. Simama pale mbele. Najua wakati tunapeleka mgonjwa theater tunamwambia asile chakula, alale hivyo masaa karibu 8. Nataka nikupatie tu lisali moja, maana operation ya Mungu ni wewe pekee. Hata huyo anaweza asiinuliwe leo katikati ya hao watu, akainuliwa mtoto mdogo kama huyu katikati ya watoto wa Jesse, katoto kamoja Daudi akainuliwa out of the many brothers. Hallelujah. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu ambaye ana masikio mawili ananisikia vizuri. Si huyu unayemuona ndio atakayeinuliwa, ni wewe. Njoo hapa mbele. Usiogope. Hata sitasonga mahali ulipo. Lakini najua tu Mungu hivi. Yaani Mungu ninayemwamini zaidi ya miaka 35 katika huduma, akishindwa kukuinua leo, huyo hatakuwa ni Mungu ninayemwabudu. Inua mikono yako tu vizuri. Something is just going to happen. Kiwete hakushikwa mguu, kiwete hakushikwa kichwa, kiwete hakushikwa masikio. Kiwete alihitaji ashikwe mkono. Kiwete alihitaji ashikwe mkono. Wahitaji kushikwa mkono na Mungu wewe mpendwa leo. Wakati ninapoimba wimbo huu, hiyo damu inapotiririka na kuangalia Yesu vile alivyokuwa akilia msalabani, akasema imekwisha, lama sabakithani. Yaani Yesu anasema nimemaliza, nimemaliza, nimemaliza. Inua tu mikono yako, funga macho yako, funga macho yako vizuri. Kwa mkono huo ulioinuliwa, Mungu anaenda kukuonekania pale ulipo. Kiwete alionekana kama amewachwa peke yake pale nje. Wengi walikosa kubarikiwa, lakini kiwete maskini aliyedharauliwa na kupitwa na watu, aliyechekwa, hata wengine walikuwa wakimkungua na kumkanyaga, ndiye huyo aliondoka na baraka siku hiyo kuliko wengine. Inua hiyo mikono yako juu.
Imba huo wimbo, damu ya Yesu. Nimesema kiwete hakushikwa mkono. Sitakuja nikushike kichwa wala nikushike wapi. Mwambie Bwana leo hii atakushika huo mkono unaohitaji kazi. Atashika huo mkono unaohitaji uponyaji. Atashika huo mkono unaohitaji financial breakthrough. Atashika huo mkono unaotaka spiritual breakthrough. Mungu atashika huo mkono kwa mahitaji ya maisha yako. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, tuimbe damu. Sikia hiyo damu ikitiririka sasa. Damu yatiririka ndani yako, katika maisha yako. Kalvari, hata sasa yatiririka, tuimbe damu yake, damu ya Yesu yatiririka, damu ya La Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama na wewe, simama na wewe, kwa jina la Yesu, simama na wewe, simama na wewe, simama, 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 come on, come on, come on, every spirit, every spirit, every spirit, come out. I command every spirit of barrenness.
Yes.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 ninaamuru kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila karama na kila mamlaka yaliyoinuka kinyume cha maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wangu, ninakushukuru, ninakutukuza Masia, kwa sababu ya umbali wa Baba umewatoa watu wako. Simama hapa, simama hapa, simama hapa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila roho za uwete, kila roho za kushindwa, kila roho za kushindwa, kila roho za kushindwa, ninanena roho za kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, naamuru kila udhaifu, kila udhaifu ndani ya mwili huu katika jina la Yesu, funga milango ya Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaamuru kila udhaifu na kila madhabahu yaliyowekwa kinyume cha maisha ya mchana huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Simama na uende, simama na uende, niachie damu ya Yesu kwa mamlaka ya Kristo amenipatia kila mamlaka ya kuzimu, kila maagano yaliyowekwa kinyume cha maisha yako. Power of the Holy Spirit, power of the Holy Spirit, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Simama, simama, simama hapo, jiachilie mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu, Mungu sio mwanadamu, anaona mwanzo wako, anajua na mwisho wako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila maroho yaliyowekwa, kila maagano, kila vifungo, oh my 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 my, ninavunja kila maroho ya kushindwa, kila maroho ya kushindwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila udhaifu wa mwili, kila udhaifu na kila madhabahu yaliyojengwa kinyume cha maisha yako katika jina la Yesu. Funguka, funguka haraka, funguka, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, baraka zako zinashuka, baraka zako zinashuka, kazi yako ya mikono inabarikiwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Yes, yoyo yoyo, funguka, funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. My, my, my. Yesu mwana wa Mungu, uliyemwona yule kiwete akiwa ameketi katika ule mlango, Bwana, najua umemwona kijana huyu,
Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu. Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda, haufananishwi na kitu. Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda, haufananishwi na kitu. Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu. Mungu unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
Biashara zake ambayo itaharibika, fedha yake.
Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
Baba, kwa mikono hii ninarudisha baraka zilizoibwa, ninarudisha miaka iliyopotea, miaka ya magonjwa ambayo ulikuwa unateseka.
Mungu unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
Kwa roho ya kuhangaika kuhangaika,
Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
baraka zako zinarudi, baraka zako zinarudi, biashara imekufa, miaka zaidi ya 5 ya kuhangaika leo
Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
fedha yako inarudi, fedha yako inarudi, afya yako
Baba, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tena, haufananishwi na kitu.
ndani ya
Baba, wafungua mambo ambayo mwanadamu hawezi fungua, haufananishwi na kitu. Baba, wafungua mambo ambayo mwanadamu hawezi fungua, haufananishwi na kitu. Mungu wafungua mambo ambayo mwanadamu hawezi fungua, haufananishwi na kitu. Baba, wafungua mambo ambayo mwanadamu hawezi fungua, haufananishwi na kitu. Fungua mambo ambayo mwanadamu hawezi fungua, haufananishwi na kitu.
Ya ukiniacha Bwana,
Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu.
Baba, furaha inayokuwa nayo naomba irudishe kwa jina la Yesu Nazareti. Baba, rudisha, rudisha sasa, rudisha fedha yake, rudisha, rudisha, ninairudisha, ninairudisha kwa jina la Yesu Nazareti, ninarudisha fedha yake na biashara yake na afya yake kwa jina la Yesu Nazareti.
Wewe ni Mungu tuliza bahari, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Umetoa msalabani, mwanadamu hawezi toa, haufananishwi na kitu.
Asante Bwana, naomba unishike mkono mchana wa leo, unishike mkono mchana wa leo Bwana, usiniache Baba yangu, kwa ajili ya kazi Baba, kaonekane Bwana Bwana, kwa ajili ya kazi Baba yangu, kaonekane Bwana majeshi, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana Bwana, unaweza Bwana majeshi.
Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu.
Oh, asante Baba, oh, asante Baba, oh, asante Yesu, unaweza Bwana Bwana, unaweza Mungu wa ajabu, unaweza Bwana Bwana, asante Yesu, asante Bwana,
Haufananishwi na kitu. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hadi sasa yatiririka, imba damu, damu yatiririka, damu
asante Bwana. Asante Bwana, asante Baba yangu, asante Bwana, kwa ajili ya baraka zako Bwana, asante Bwana,
Ninanena baraka,
yatiririka,
ninanena uzima,
unaweza Bwana Bwana, unaweza Bwana Bwana,
damu ya Hata sasa yatiririka. Oh, imba damu, damu yatiririka. Oh, damu yatiririka. Kweli, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, imba damu, damu yatiririka. Oh, damu yatiririka. Haleluya, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya Yesu, oh, damu yatiririka.
Nawachilia Roho wako juu ya kijana huyu. Bwana, ninaachilia Roho wako Mtakatifu. Naachilia Bwana kibali cha huduma ndani ya kijana huyu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana kainuke katika uangavuzo kwako Mfalme. Inuliwa ndani yake Bwana. Inuliwa Bwana ndani ya familia yao. Inuka Bwana ndani ya maisha yake. Kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima zikurudie wewe. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Mtakatifu wa rehema. Maana Bwana unaenda kumuinua sasa hivi. Hata baki jinsi alivyokuwa, bali Mungu utamuinua katika kiwango cha utumishi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nimeomba hivi na kuamini. Mungu akubariki sana. Tuinue mikono, nataka kuomba kwa ajili ya neno hilo. Inua tu mikono yako mahali ulipo. Inua mikono yako, tunyamaze kimya kwa dakika moja. Kuna jambo Mungu anataka kulithibitisha hapa. Kuna jambo nasikia Mungu anataka kulithibitisha. Mkono huo uliouinua si mkono wa rahisi tu. Kuna mwingine sahi pale Makadara hata akainuliwa na vyuma hataweza. Kuna mwingine yuko mahali pabaya hawezi hata akainuliwa na mashini. Mkono huo hukuinua kwa nguvu zako wewe za mwili. Nyamaza dakika moja, Bwana anapita. Bwana alipopita pale bustanini, Bwana alipopita pale Misri, Bwana alipopita katika sanduku la agano, wapendwa, sijui ni mimi ninaona nini. Bwana alipopita mbele ya sanduku la agano, maadui walianguka mbele ya sanduku la agano la Bwana. Kwa mkono huo nasema ya kwamba falme za kuzimu, mamlaka ya duniani inaenda kuanguka mbele zako, machoni pa adui zako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nyamaza kwa dakika moja. Bwana akapita mbele ya wana wa Israeli, akawatangulia. Maadui walipokuja waliangamia. Wapendwa, nasema kwamba leo Mungu anakutangulia wewe katika safari yako.
Amen.
Sijui unaenda umbali kufika wapi, but what I can feel in my heart and my spirit, God is going and is moving ahead of you.
Oh yes, hallelujah.
In your blessings, God is moving ahead of you.
Oh yes.
God is never going to be behind you, my dear brother and sister.
Oh, thank you, Jesus.
Right at this moment, God has taken control of your life. He's moving ahead of you. He's moving ahead of you. Kama Kristo alivyosema, na watangulia, na watangulia kwenda kwa Baba. Yesu anakutangulia. Yesu anatangulia. Yesu anakutangulia. Yesu anakutangulia katika baraka zako. Bwana anakutangulia katika baraka zako. My God.
Asante Bwana. Asante Masia. Asante Yesu.
Hakuna adui atakayesimama mbele yako.
Oh yes.
Asante Yesu.
Bwana amekutangulia sasa.
Asante Masia.
Yesu alisema na watangulia kwa Baba.
Asante Yesu.
Yesu alipofufuka akawaambia Martha na Mariamu, waambieni wanafunzi wangu na watangulia kwenda Galilaya.
Yes. Ore
Leo nasikia kuna mtu anatanguliwa na baraka za Mungu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Leo hii wewe watu usiwe na wasiwasi.
Asante Masia.
Usitafute kibarua, Bwana atatangulia kutafuta hiyo kazi.
Asante Yesu.
Bwana atatafuta hiyo biashara.
Amen.
Asante
Bwana atashughulika na huyo mchumba.
Amen.
Bwana atashughulika na hiyo huduma. Usianze kutafuta wanadamu wa kuinue. Bwana anasema nimesimama mbele yako, nami nimekuinua, nami nimekubariki.
Asante Masia. Asante Mwokozi.
Amen, nimeipokea.
Mfalme Jehova.
Jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Mtakatifu.
Nahisi nguvu za Mungu zikitiririka ndani ya maisha yangu.
Asante Jehova. Asante Yesu.
Nasikia mwili wangu ukitiririka na nguvu ambazo si za kawaida.
Asante Jehova. Asante Yesu.
Yesu akasema, nasikia nguvu zimenipungua, kuna mtu katikati yenu amenigusa, naye hatabaki vile alivyo.
Oh, yes. Asante Bwana.
Yawezekana katika utiririko, katika ninachosikia ndani yangu, ya kwamba kuna mtu ambaye amechukua nafasi ya ile huduma ambayo Bwana amenipa, hutabaki hivyo ulipo, in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Masia. Laini ya ardhi, saini ya Jehova. Asante Yesu. Asante Bwana.
Nasikia utiririko wa nguvu za Mungu.
Asante Yesu, unastahili milele.
Kuanzia sasa hivi karama zitaanza kuchipuka hapa.
Yes, asante Jehova.
Roho za unabii tayari nazisikia ziko hapa.
Laini ya ardhi, saini ya Jehova.
Ninasikia roho za lugha zikinena mahali hapa.
Asante Bwana.
Ninasikia roho za uponyaji na vipawa vikiwa viko hapa.
Oh, asante Yesu. Yes, asante.
Maana Bwana hakunituma mahali hapa nije niangalie wanadamu.
Unaweza. Yes.
Amenipa nije niinue mtu.
Glory.
Ameniambia kuna mtu anataka kuinuka, na kwa jina la Yesu ninakuona wewe mama, ninakuona wewe kijana, mchungaji, mahali unapoenda Bwana ametangulia.
Yes. Glory. Yes. Yes. Glory die.
Yes, yes.
Saini ya Jehova.
God has already gone ahead of you
Asante Jehova.
Amen.
in your great ministry, in your great calling.
Amen.
Yes.
God has already
Yes.
Oh, yeah.
gone ahead of you.
Asante Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
He's establishing you
Asante Yesu.
Hey, thank you, Lord. I worship.
as a mighty servant of God,
Unaweza milele.
You are worthy.
as a mighty servant of God.
Laini ya saini ya Jehova.
You are worthy.
Unaweza.
In this generation and century, God is
Oh, you are worthy.
Asante Jehova.
establishing you.
You are worthy, my God.
Glory die. Laini ya ardhi, saini ya Jehova.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Hebu chukua dakika moja, sema neno mbele za Bwana.
Unaweza milele.
Sema neno, fungua huo ulimi wako. Huo ulimi Bwana anataka kutia neno pale ndani.
Ya moyo wangu
Bwana anataka kutia neno, aguse huo ulimi. Bwana anataka kutia neno ndani ya huo ulimi wako, na mambo hayatabaki vile yalivyo. Nena neno mbele za Bwana.
ya moyo
Nena neno moja mbele za Bwana. Bwana anasikia. Bwana anasikia ya kwamba akabariki. Bwana anataka kubariki maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia Bwana uweza wako, naachilia Bwana upako wa Roho wako, naachilia Bwana karama na neema Mfalme, naachilia Bwana huduma za utumishi mbalimbali Mfalme. Baba, zikatiririke ndani ya mahali hapa, Baba, zikatiririke ndani ya mahali hapa, katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
In the mighty name of Jesus.
moyo wangu ni wewe wajua.
Oh my God. Atakapotoka katika madhabahu hii, nikakuone ukuu wako.
Hallelujah.
Siri ya maombi haya ni wewe wajua.
Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Thank you.
Siri ya maombi haya ni wewe wajua.
Thank you, Lord.
Unajua Yesu, unajua ni wewe wajua.
Mtakatifu, Mungu wa rehema. Jesus Lord. Hallelujah.
Siri ya maombi haya ni wewe wajua. Siri ya maombi haya ni wewe wajua.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Ebeneza, Mungu unayewatoa watu kutoka mbali na kuwaleta karibu na ufalme wako Bwana.
Siri ya maombi haya ni wewe.
Naleta Bwana kanisa hili mikononi mwako Masia.
Asante Bwana.
Ni wewe Bwana ulijenga madhabahu haya, kama ulijenga madhabahu ya kwanza pale Betheli, na mtumishi wako Yakobo hakujua ya kwamba jiwe lile litakuwa Bwana ndio ngazi na msalaba kwenda mbinguni.
Ndio Yesu, ndio Yesu. Glory die, Oh, ndio Yesu, ndio Bwana.
Bwana wa majeshi, ninaomba katika jina la Yesu wa Nazareti, Baba, kwa ibada hii ikawe Bwana ndilo jiwe ambalo mtumishi wako Irene Naliaka, Bwana wangu, Bwana hakujua umbali aliyotoka, ya kwamba siku moja Bwana utamuonekania akiwa hapa Kadzandani, utamuonekania Bwana akiwa katika jengo hili, utamuonekania Bwana katika hali hii.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh, Jehova. Naweza Yes. Glory die. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, ninajua kwamba Mtakatifu, wewe si Mungu unaye upendeleo.
Ndio Masia. Ndio Bwana.
Bwana, kama Petro alivyotamka na kusema, ametambua kwamba Mungu hana upendeleo.
Oh,
Baba, ninamleta mikononi mwako pamoja na kanisa hili lote, pamoja na wachungaji wote Baba, pamoja na wamama na washirika wote, na wainua mwako mikononi Mwokozi, maana tazama, kwa ajili yao Mwokozi madhabahu haya yamejengwa.
Asante Yesu. Ndio Bwana. Glory die. Ndio Masia. Laini ya ardhi ya Jehova. Yes. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Asante Mtakatifu.
Simama pamoja naye Bwana mtumishi wako usiku na mchana Bwana, kama Bwana ambavyo umenena nami mahali hapa ya kwamba umemtangulia katika huduma hii Bwana, kama Bwana ulivyomtangulia mtumishi wako Danieli, Baba ninaomba ukamtangulie mtumishi wako Naliaka.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Masia. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Glory die. Yes, Masia.
Baba, najua kwamba Bwana Kadzandani na Mombasa hii inayo mambo mengi, kunayo madhabahu ya mashetani, Kunayo maagano na covenant za majini ambazo Bwana wengine wameingizwa kwa siri wasipokujua na kufahamu.
Ndio Yesu. Ndio Masia. Oh, Oh, washindwe. Yes.
Hatimaye Bwana wamekuwa kama viwete, hawawezi kusonga mbele, Bwana hawawezi kuinuka.
Ndio Bwana. Oh, yes.
Lakini kwa jina la Yesu wa Nazareti natabiria kwamba kanisa hili, the Church of God Grace, Baba likainuke katika upeo wa kiroho, katika anga za kiroho, likapenye katika anga, katika utukufu wako Bwana, mahali ambapo injili hii itakapohubiriwa Bwana, wacha likatajwe tukio hili ya kwamba katika Kadzandani palipatikana kanisa ambalo kiwete aliinuliwa na akatembea na akamtukuza Mungu.
Yes. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio. Ndio Yesu. Orida. Yes. Ndio Mwokozi. Unastahili milele.
Baba, nasema uinuliwe, pokea sifa zote mbinguni na hata duniani.
Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Ndio Bwana.
Wanadamu Bwana, sisi ni mashahidi, hatustahili Bwana hata kukisogelea kiti chako, hatustahili Bwana kusimama karibu na utukufu wako, lakini kwa sababu Bwana umetuita kama mashahidi, Bwana tumeshuhudia kazi kuu, na zaidi ya yote Mtakatifu, ninaloomba ni kwamba Bwana tarehe hii 21 mwezi wa 11, Baba, itakapofika sherehe ya kumuinua mtumishi wako, isiwe ni kwa mikono ya wanadamu.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Mwokozi. Oh Masia. Oh Ridai. Ndio Bwana. Oh Yes. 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 Asante Bwana.
Amekuwa mahali hapa Bwana akiomba katika upweke, yamkini akaonekana kama ni maskini, akionekana kama mtu ambaye hana mbele wala nyuma.
Oh Masia. Waweza milele. Oh Masia.
Ndivyo alivyoonekana yule kiwete, amezungukwa Bwana na mahekalu na makanisa na masinagogi, wengi Bwana wakijipiga vifua na wengine Bwana wakijiinua, lakini mtumishi wako Bwana amekubali katika hali yake na unyonge wake, umeendelea Bwana kukaa katika mlango huu, na hatimaye Bwana umefikiria Bwana muda unaenda kumuinua, na tayari Bwana unasema umemtangulia, umetangulia Bwana na baraka zake, na hakuna atakayesimama mbele yake wala Bwana atakayefunga mlango huu.
Oh Ridai. Yes. Oh Yes. Asante Yesu. Kana ya Bwana. Kana ya Yesu. Kana ya Bwana. Oh Ridai. Ndio Mwokozi. Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninavunja kila madhabahu na kila maagano na kila maroho yaliyotumwa na kujileta na kujikita katika nyumba hii Bwana, katika milango hii na milango ya kuzimu haitaiweza katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Yes, kwa jina la Yesu. Vunja. Haribu. Haribu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunanena uzima na baraka, ushindi.
Asante Bwana.
Roho za magonjwa kuanzia sasa ninazifungia kuzimu sasa.
Oh Ridai. Haribu.
Hakuna hata mmoja atakayeugua hapa.
Kwa jina la Yesu.
Roho za mauti katika kanisa hili hazitaonekana tena.
Kwa jina la Yesu.
Roho za migawanyiko Bwana Yesu hazitaonekana tena.
Haribu. Haribu.
Roho za kuchukiana na kuhusudiana hazitaonekana tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haribu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maana kwa maroho hayo Bwana kanisa likawa kiwete, kwa maroho ya machuki na huzuni Baba kanisa haliwezi kusonga kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes. Haribu. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Yes. Asante Mwokozi.
Ila roho ya mpinga Kristo na roho ya kuzimu tumeishika mateka na kuikanyaga.
Asante Bwana. Ishindwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaishika.
Tunawainua Bwana watumishi hawa kwa mikono uliotuwekea Bwana kama watumishi, na ukasema kwamba tutaweka mikono juu ya wengine.
Yes. Orida. Ndio Masia. O Masia.
Baba, kabla hatujaenda kuweka mikono yetu kwa ajili ya mtumishi wako Baba, nyosha mkono wako na ukawe juu ya maisha yake, kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu nimeomba nikishukuru tena kuamini.
Ndio Bwana. Yes. Nyosha Bwana. Nyosha Yesu. Ndio Bwana. Amen. Asante Bwana.
Pigie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Asante Mtakatifu Baba.
Haleluya. Bwana asifiwe. Turudi tukae pale.
Asante Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema Mungu awabariki sana. Simama katika mlango huu, hapa ndipo utainuliwa. Kama ni kijana unainuliwa through that door. Kama ni mzee utainuliwa kupitia mlango ule. Haleluya. Na kama ni mchungaji, usihangaike mpaka ukaenda kuingizwa katika mazingaombwe ya watu kule, kwa sababu watafuta kuinuliwa. Tafuta mkono wa Bwana. Nyosha mkono wako, mwambie Bwana, nishike mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba mnipe salamu nikifika nyumbani kwangu. Mke wangu hamjui, nimeoa hata hivyo, na mke na wasichana, hata wasichana wamenizalia wasichana. Kwa hivyo nimebarikiwa mimi. Even though I may look young, 55 years, lakini tukianza mbio hapa, lazima ujitahidi sana. Kwa hivyo naomba salamu za mke wangu kwanza na watoto wangu na wajukuu kwanza. Nikifika pale niwaambieje? Ya pili, naomba salamu kwa ajili ya kanisa. Jumapili nitakuwa sehemu za Mnazi Mwenga huko Mariakani Buruburu. Sherehe ilifanyika ni mwezi jana uliopita. Nafikiri video nitampatia mchungaji atakuja waonyeshe. Na ndio naona nami nimekuja kulipa deni. Tuaje siku hiyo tutamweka pale. Na si pale tu. Tutamwambia Bwana muinue mpaka katika kiwango ambacho Irene is never going to compete with anybody. Mama, hutang'ang'ana wewe kutafuta hati sijui upako ule wa kimaajabu. Wewe kaa pale mlangoni hapo. Wewe tulia. Watakuja wakuulize, watakodoa macho, Machokodo, lakini kuona hawataona. Bwana asifiwe sana. Mimi nilitafutwa, babu akanitafuta, akanikosa, kafa. Nyanya akachukua mkoba, akanitafuta, kafa. Shangazi naye akarithi mkoba, akautafuta, kafa. Kabaki babangu, baba akasema, ah, mwanangu acha niinue mikono, maana ninaona wewe utamaliza hii familia yetu. Akavuka upande wangu, naye akalala kwa amani, licha na kwamba mimi ndio kijana wa pili pale. Sasa mimi ndio mwenye boma. Ukifika Mtwapa usiulize, hakuna Kajogolo tena huko, lakini kwa sababu ni jina la babu najulikana. Lakini nasema hao si familia kwa kina Kajogolo, lakini Kajogolo mwenyewe alikufa. Hii ni familia ya Yesu. Nashukuru Mungu, wadogo zangu na wachungaji karibu watatu tuko pale. Wachungaji. Mimi nikiwa ni bishop na bishop mwingine pale. Kuna wachungaji wengine wanaenda kufuzu na next month. Na injili inaendelea. Na mama yetu ni mzima wa afya. Na miaka 85, amezaa watoto 18, lakini ana afya nzuri. Na afya nzuri. Hata ukimwona pale na wale wajukuu unaweza ukashangaa. Haleluya. Sasa tunatembea na baraka za kukopa kopa ati sisi tukopeshe baraka. Hatukopeshi baraka, tunakupatia zote. Na Bwana barikiwe sana. Nashukuru Mungu maana nimelala Malindi. Tulipofika pale Mnarani, gari ni mpya, sijui imeleta shida gani, ikakata tu katikati. Na huku kuna trailer inakuja, na hapa tulikuwa tunajaribu ku overtake. Nikamwambia shetani, sikiza, sisi tutasimama. Ambia dereva simamisha hiyo gari hapa. Na hatugongwi. Hiyo lori ndio inaenda inataka kuanguka. Nikamwambia usiangushe gari bwana. Nikashuka nikauliza, kwani shetani ulikuwa umepangaje? Nikaweka mkono tu kwa hiyo betri, nikasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, gari inuka na twende tupeleke nyumbani. KCZ, alafu nataka kuleta mchezo. Hii CCZ. Hii ni Jesus Christ for life. Na nikaja pale nikafika nyumbani, nikaoga, kanywa chai, kapikwa chai nzuri sana. Kwa hivyo ukiniona hapo sio kuona tumbo hili lina njaa. Lakini siku siba chakula, kuna kitu ambacho nataka nikuachie na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki sana, na tuendelee kusimama na mama kwa ajili ya sherehe. Kuna kitu nilimwambia na hiyo nitaikamilisha. Nitaikamilisha. Tuliongea na yeye. Kwa hivyo anajua. Siku hata msipate shida. Mama, hata usitishe mchango wa mtu hapa. Jamani, tuite harambee. Mshaweka harambee hapa kwa ajili ya sherehe. Mshaweka harambee? Nilikuwa nafikiri mmesema mmeweka harambee. Ningeikemea hiyo. Mimi yangu ilifanyika within 2 weeks. 2 weeks. Not even with the assistance of the church. Niliwaambia wachungaji kaeni. Mkitaka kateni nguo zenu mvae. Wengine wanasema hata nguo nazo watu. Kama tawanunulia wachungaji karibu 7.
Amen.
Tukala ng'ombe, tukala keki, tukala pilau, tukala. Niliona budget ya mama kidogo ni ndogo. Lakini nashukuru maana ni mwanangu, yako itapanda pole pole. Yangu ilikuwa karibu nusu ya hiyo, mara moja, yani hiyo yake ilikuwa iko chini. Maana nimeiona mahali. In less than 2 weeks nili spend almost 200,000. Watu walikuwa wanasema wacha tuone huyu anajifanya nini. Hata ndugu zangu niliwaambia msitoe hata peni. Hata wasichana wangu, hata wakwe zangu. Nilisema sitachukua hata ndururu wala peni la tundu la mtu. In 14 days sherehe ilitoka Mtwapa, kutana hapa, kwenda Mnazi Mmoja, kutoka Mnazi Mmoja, karudi na hapa mpaka Mtwapa, tukakesha pale mpaka Jumapili tukawa na ibada pale. Kwa hivyo ilibarikiwa sana. Kwa hivyo nawakaribisha Mnazi Mmoja. Mimi nahudumu na kanisa la Zion Restoration International Ministries hapa Bamburi, hapa Kadzandani hapa. Hiyo shule iko wapi hapa? Hapa. Mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tukipita kulikuwa kuna matope hapa. Pana kauwanja pale nje nilikuwa nikija nikihubiri pale. Hapo hapo. Palikuwa pana mahali pana kwa maji hapo. Kwa siku moja tulikuwa tukafukuzwa na wazee pale. Wakachukua ngoma wakazitoboa toboa na mimi kaendelea kuhubiri. So mimi hata ukinipiga mimi nasikia raha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema mama, Mungu akubariki sana. Bwana anaenda kukutia nguvu.
Usiangalie haya yaliyoko hapa chini. Bwana.